Unaelewa? Ile kitu kwa kizungu inaitwa being. Sisi we are human being, unaelewa? That is a divine being. Unaona? Kwa hivyo najua saa hii kuna watu wataanza kuuliza ati huyo mtu bana si amesema ati hakuna, ati sasa amekataa kuna roho.
So how many person are there?
Ni wawili. Ni wawili, ni vile moja ako na jina mbili. Na hata tena by the way, Yesu ni yote katika yo.
Yote.
Ukienda kwa wanyama, Yesu anaitwa Simba wa Yuda.
Unajua
Ukienda kwa mawe,
nimeona watu wanachanganyikia na hiyo tu ya person. Wanachukua huyu roho ni kama kitu kingine very independent kwa sababu ya hiyo person. Sasa wanaangukia pale. Wanakosa kujua huyu Yesu ndiye roho.
Yesu ndiye roho. Na tunarudia. Sisi tunasema endeni msome Wakorintho wa pili 3:17.
Inasema hivi.
Inasema Yesu ndiye roho.
Bwana ndiye roho.
Ama inasema Bwana ndiye roho. Na Bwana ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sasa 5:6 inasema kwa kuwa kuna Mungu mmoja aliye Baba na tuna Bwana mmoja Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kwa hivyo wakati Paulo anaandikia Wakorintho akiwaambia Bwana, yeye anamaanisha ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo
Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye roho.
ndiye roho.
Ndiye tuelewe hivyo. Swali lingine.
Haiwezekani kuwa roho ya Kristo iko independent na yeye. Unaona?
Haiwezekani kabisa. Hiyo ni kama kusema usingizi wangu uko pale na mimi niko hapa.
Haiwezekani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Labda kueleza kidogo, manake tutapatana na maswali kama hayo. Nadhani kitu ambacho kimekuwa kieleweki vizuri kwa watu ni tofauti kati ya being na person. Person, ukisoma katika dictionary ya Ellen G. White, definition number 6 ya person inasema a nature of office. How is one person, how is one person converted into another?
A nature of office, yeah.
Ama acha nieleze hivi kwamba inapeana mfano na Samueli. Samueli alikuwa nani?
Samuel si alikuwa prophet.
Alikuwa ni sia.
Tunaweza tukasema Samueli alikuwa prophet, na pia tunaweza tukasema Samueli alikuwa anafanya kazi kama muamuzi, judge.
Alikuwa
Tunaelewana?
yeah.
Unaposoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 10 mstari ule wa 6, acha tu nisome hii pekee labda ili nikaweze kueleza. 10 mstari wa 6, Biblia pumzi ya Mungu inasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
10:16.
Samueli alikuwa mwamuzi wa zanjanji, lakini roho wa Mungu alipomkujia akageuza kuwa,
Mtu mwingine.
akaanza kutabiri, akawa mtu mwingine ama akawa nabii. Kwa hivyo kwa mfano, acha niweze kupeana mfano hapa. Si wewe ni Mkristo na mimi ni Mkristo kweli, lakini pia kuna mkulima. Wewe pia ni mkulima. Kwa hivyo unaweza ukawa wewe ni mkulima na bado wewe ni Mkristo. Tunaelewana? Acha nieleze hivi, tutumie mfano na mtumishi ambaye anahubiri pale, ni mwalimu hapa, kweli ama uongo? Na pia tuseme ni mwanabiashara. Kwa hivyo Patrick ni mwanabiashara na pia Patrick ni nani?
Mwalimu
Ni mwalimu. Kwa hivyo Patrick ako na two persons, kwa hiyo ako na nafsi. Kuna wakati ambapo yeye ni mwalimu na pia anaweza akachukuliwa yeye kama nani?
kama mkulima ama mwanabiashara.
Mwanabiashara. Tumeelewana? Kwa hivyo that's the jina person. Nasema hivyo kwa sababu ukisoma Desire of Ages page 671 nasema the third person of the Godhead. Kwa hivyo tutakapopatana na hii third person ni Yesu Kristo katika ofisi nyingine.
Asante.
Tumeelewana? Wacha nikaeleze mbona nasema hivi. Tofauti ya person na being ni kwamba being ni kiumbe chenye
Yaani kina survive na being.
ya kuna kiumbe. Kwa mfano unaposoma kitabu cha, sitaki kuingia pale lakini labda hii tunaweza tukanini.
Haina shida.
Ukisoma katika kitabu cha Great Controversy pages 493 paragraph number 1 inasema before the entrance of evil kila kitu kilikuwa na umoja na amani. Pambano Kuu 393 paragraph number 1 inasema Christ, the only being in the whole universe that could enter into all counsels and all purposes of God. Kwamba Kristo kiumbe pekee ambacho kingeingia kwa mawazo na kwa ushauri pamoja na Mungu. Kwa hivyo kumaanisha ikiwa roho ni kiumbe pia roho angetajwa pale. In fact ukienda paragraph number 3, paragraph number 2 kuendelea inasema Satan who was next to Christ. Shetani alikuwa kwa mamlaka, alikuwa kiumbe cha tatu Tunatoka kwa Mungu, Yesu, alafu nani?
Baada ya shetani kiumbe.
Shetani. Kwa hivyo kumaanisha kama roho angekuwa ni kiumbe basi tungeambiwa Satan was next to Holy Spirit. Tunaelewana?
Mm.
Kwa hivyo kiumbe kuna tofauti. Kwa hivyo tunaposema, hata mtu anaposema kwamba there are three persons of God ni sawa kama anaelewa kwamba the third person ni Holy Spirit akichukua personality ya nani? Ya Yesu.
Yesu.
Lakini viumbe ni vingapi? Viwili pekee. Tumeelewana? Kwa hivyo na labda ili niweze kumalizia pale, wakati ambapo pia tunapo, kwa mfano sitaki kuingia pale, lakini roho ya unabii na pia Biblia inasema kwamba wale malaika wale wazee 24 na wale viumbe wane wote wanainama kumsujudia aliyeketi ama anayeketi kwa kiti cha enzi ambaye ni Mungu na pia mwana kondoo. Hatuoni wakimwabudu roho.
Mm.
Tunaelewana?
Mm.
Maanake ni roho wa Kristo.
Na Kristo.
Sababu ni kwamba wakati ambapo tunaimba nyimbo zingine kama sifu Mungu, ile sifu Baba, Mwana na Roho, basi kwa kuwa hakuna roho kama kiumbe, ni kama kuchukua aliyekuwa watatu katika mamlaka, naye ni nani?
Si. Mm. Mm. Shetani.
Shetani.
Kwa hivyo ni kama unaabudu shetani katika uabudu huo. Kwa hivyo ndio ni baadhi ya mambo ambayo Trinity imeanza kuleta, na kwa sasa acha tuelewe kwamba person nature of office, kwamba mtu mmoja anaweza akakuwa na ofisi mbili ama akaweza kuwa na kazi mbili.
Mm. Mm-hmm.
Tumeelewana?
Mm.
Ya, ikiwa tutaelewa hivyo nadhani itatusaidia sana.
Kwa hivyo mwalimu, andiko hii ambayo iko Yohana 10, kulingana na hivyo mwalimu ameelezea Yohana 10 ile 36, Yesu anapozungumza, anaposema yeye ambaye Baba alimtakasa, yeye ambaye Baba alimtakasa.
Yohana 10. Yes, anasema si anajiongelea mimi.
Kwa hivyo sasa mtu anasikia kama Yesu anaongelea kuhusu mwingine, maana andiko inasema yeye, kulingana sana na statement ya mtumishi, inasema yeye ambaye Baba alimtakasa.
Ni kama anasema mtu mwingine. Je, unamwambia kuwa
Sasa ni kama unaona anaongea kuhusu mtu mwingine tofauti, lakini kwani nani alitakaswa? Si ni huyo Yesu tu.
si ni hiyo Yesu.
Kwa hivyo anazungumzia kuhusu vile mwalimu amesema, anaongea kuhusu the third person, lakini ni yeye mwenyewe.
Kabisa. Ama wakati anasema, wakati anaambia wale ati wakati mtamuona mwana wa Adam.
Mwana wa Adamu anaongelea kuhusu the third person,
Kwani mwana wa Adam, Yesu ana mazoea ya kujiongelea kana kwamba anaongelea mtu mwingine.
mtu mwingine, lakini ni yeye mwenyewe.
Mwingine.
Hiyo ni tabia yake. Na ni yeye tu.
Kwa hivyo I support the nini of mwalimu ya kwamba tukichukua hiyo kiti ya tatu kama ni nini, tutakuwa tunachukua direct kiti ya shetani.
Maana huwezi, yeah. Holy Spirit cannot be a being.
No.
Haiwezekani. Hii ni ofisi ingine kubwa ya Yesu ambaye sana sana imepewa malaika. Hauwezi toa Roho Mtakatifu mahali malaika wako. Hauwezi watenganisha. Sikiza. Mimi sijasema malaika ni Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Ati sijasema malaika ni Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Lakini wale ndio wa agents. Hayo ndio magari, mabarua ambazo zinatuletea nini?
Muda.
Roho Mtakatifu. Hebu tueleweni hivi. Na nikapeana mfano, wakati unaomba Mungu saa hii akupatie, akupeleke, unaona? Kutoka hapa mpaka Nairobi. Kwani nani amekushikilia? Ni Yesu.
Malaika.
Ni malaika?
Malaika.
Maana ni watumishi ambao huwa wanatuma na Yesu kuprotect, kuhudumia, kufanya kitu, kukumbusha, kuweka wale malaika waovu nje. Unaelewa? Ndio sisi tubaki tukisikia neno. Unaona? Wakati tunaanza hapa sisi tunaomba Mungu atutolee majaribu. Na tunasema ati afukuze roho wa usingizi.
Usingizi.
Kwani kufukuziwa roho wa usingizi si ni kumaanisha malaika wa Mungu wanakuja wanafukuza wale evil spirits na evil angels wenye wanatuletea roho ya usingizi, wanafukuzwa na malaika wa Mungu wanatuletea atmosphere ya kuweza kufunguka mawazo tuelewe ile kitu anasema.
Usingizi.
Unaona? Ndiye bado atatukumbusha tukisahau. Umeshahubiri mahali ukasikia maandiko hazikuji.
Mm.
Mpaka unaomba kwanza.
Mm.
Malaika anakusaidia. Anaanza kufunguka.
Unaanza sikia zinaanza kukuja.
Unaona? Kwa hivyo ni hivyo tu. Nani ako na swali lingine?
Mwalimu, hapa kuna mahali kuna tatanishi. Tukisoma hii kitabu ya Ufunuo kuna
No. Wacha nisome. Tusome wapi?
ile barua ziliandikiwa hii makanisa saba, na inaandikwa hivi, nameandikia malaika aliye kanisa fulani hivi. Sasa huyo malaika ni gani?
Malaika huwa ni message. Jina malaika inaitwa angelos. Ni ya Kigiriki. Angelos ni kumaanisha messenger. Unaelewa?
Messenger.
Kwa hivyo wakati Hata Paulo mwenyewe anasema
Walinipokea kama malaika.
walinipokea kama malaika.
Hakuwa malaika.
Unaona? Jina angelos inamaanisha ni mtu messenger. Unaona hiyo jina messenger? Kwa hivyo barua kuandikiwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, ni wale watumishi kama mimi walipewa habari wakafunguka mawazo. Kwa mfano sisi tulio hapa tumegundua kuwa Laodikia imelala.
Melala.
Laodikia imelala, inasema sisi bana we are rich, ati sisi ni matajiri na tume unaona?
That is the message. The real message.
Sasa malaika kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso, Laodikia andika, wale watu tutakuwa katika seventh, maana seventh, hakuna mtu anasema seventh day sio Laodikia. Si ndio hii kanisa ya saa hii? Na si ndio kanisa ya mwisho? Kwanza imeasi. Unaona? Kuna watu wameandikiwa hiyo message, wamegundua uasi ulio ndani. Wanasema sisi hata ni matajiri. Sisi tuko na vitabu za Ellen White karibu 1000. Tunasema sisi we are increased and rich, lakini karakta zetu unaona? Baadhi ya watu walio Laodikia wanatoka, wanauda Laodikia safi. Unaona? Maana saa hii kanisa iko katika uasi na ndio bado itakuwa kanisa ya ushindi. Unaona?
Kama mtumishi mama mwingine tu alikuwa ananiambia yeye alitoka Nomino kwa sababu ya wimbo mmoja. Messenger hivyo mwalimu anakujibu. Si ati ni malaika, messenger. Kwa mfano kuna wimbo ulikuwa unaimbwa sijui Laodikia, tuko fungufungu. Hata kabla yetu sasa kutoka Nomino. Aliuliza Mungu, kwa nini umeona Laodikia? Ninasikia watu wote wanakubaliana kanisa la Seventh Day Adventist ndio Laodikia.
Ndio Laodikia.
Hakuna mtu nisingesikia anapinga. Lakini kwa sababu unasema ni baridi wala, na akaanza alifufuka before sisi tutoke huko. Na huo ujumbe akamuvu nao.
Kuna wazee waliingia kwa sababu ya msalaba wakatoka 2000 hawajui kama kulikuwa na Trinity, maana ujumbe wa Trinity ndio umeanza kuchipuka sasa.
Msalaba 2000 kabisa kwa kurudisha watu katika Mungu wa kweli.
Hawakuwa wanajua. Wao walijua sisi tuliingia kanisa ambayo ilikuwa na malaika watatu. 1 2 3.
Tunawezaje tubadilishia logo yetu?
Mtumishi uliza.
Sio kuuliza tu, ni kusema comment kama sentensi moja.
Sema.
Kanisa la Mungu, labda tutasoma tukipata muda zaidi. Kanisa tangia lilipoingia katika hali ya Laodikia, Roho Nabii nasema Mungu hayupo pamoja na hilo kanisa. Na labda kusema tu, labda tunaweza tukachunguza tuone inakuwa vipi, lakini Mungu atapata kanisa lake likiwa katika hali ya Philadelphia.
Yeah.
Kabisa.
Kwa hivyo labda tutasoma zaidi tuelewe, lakini katika Laodikia uvuguvugu, Mungu hawezi akawa katika uvuguvugu.
Hawezi.
Tutasoma zaidi labda.
Inaitwa we must go back to the Philadelphian XP. Maana hiyo ndio kanisa pekee Mungu Yesu hakuona dhambi.
History.
Japokuwa alihubiri Yesu anakuja 1844 tarehe 22 na haikutokea. Hiyo haikuwa dhambi. Hiyo ilikuwa ni unabii unatimia ya kutoa wanafiki.
Naijua dhani. Unatimia.
Maana almunafikun walikuwa wamekuja, wameingia, wamejaa kanisani. Ati Yesu anakuja. Kama amekuja, wacha hata niuze hizi vitu zangu nipeane pesa. Sababu yake kupeana hizo pesa ilikuwa ni kwa sababu Yesu anakuja asimpate bahali baya.
Asimpate
Na wakati Yesu hakukuja, hiyo kanisa nakwambia ilipepetwa hivi. Ngano pekee watu 50 ndio walibaki. Kwa mamilioni na mamilioni ya watu. Watu ngapi? 50 ndio walibaki. Kwa hivyo ndio sisi tulio Laodikia hatuwezi ingia, hatuwezi ona Yesu tukiwa katika hali ya umu. Ndio maana anasema, tazama mimi nasimama katika mlango na nagonga. Unaona? Yule ambaye atafungua mlango wake na kuacha mimi niingie, tutakula pamoja
naye
na ndiyo hii pekee Yesu. Laodikia tu ndio kanisa Yesu ako nje, anagonga gonga. Ni hatari.
sana.
Ni hatari sana. Sasa kama kuna nani ana wazo ingine ama swali? Kwa hivyo tumeelewa. Saa hii usipatane na mtu wa nomino huko akuulize swali kidogo kidogo ushinde kumueleza, sawa? Kuhusu habari za roho. Kwanza roho ni Yesu na Yesu ako mahali hawezi toka. Kwa hivyo kuna huduma ingine tu imetengwa kando ya malaika ya kutusaidia wakati wa shida.
Na malaika.
Amina.
Na hiyo ndio Yesu anatusaidia hivyo. Unaona? Kwa hivyo Yesu ako ndani yetu kupitia neno lake.
Lake.
Na watu wote ambao wako na neno la Mungu wako na roho. Tunaomba.
Oh, okay. Yeah. Pole poleni. Niliambiwa ni tulikuwa tutoe sadaka na nikasahau. Mimi ni mwanadamu.
Haina shida.
Mnisamehe. Lakini bado wakati upo. Watu ni wakati ndiko nani anasimama akusanye sadaka? Ndiko asimame akusanye sadaka. Ni wakati wa sadaka. Kama kwa mfano kuna namba ya treasurer inaweza andikwa, bado wale walio na wanataka kutuma watu.